Kamera yetu ya Manara TV leo imekutana na beki vijana Uswahilini wanasema beki tasa ama mlinzi, lakini kwangu mimi nasema ni beki John Mwansasu. Vijana ambao tumezaliwa kwenye miaka 90 90, kama tumemuona basi tumeibia ibia, lakini wako ambao wanaweza kumuelezea vizuri zaidi. Leo tuko naye, tutapiga story mbili tatu kuelekea mchezo wa leo wa Yanga dhidi ya TP Mazembe jioni, lakini pia tutazungumza naye kuhusu mchezo wa jana wa Yanga wa Simba dhidi ya Raja Casablanca ambao ulimalizika kwa Simba kupoteza mabao matatu katika ardhi ya nyumbani Tanzania. Vipi kaka John?
Salama salama kabisa Mkenge. Namshukuru Mungu.
Karibu, karibu.
Shukran, shukran, shukran.
Tuanze na mchezo wa leo jioni ambao timu yako ya Yanga inaenda kuwakabili TP Mazembe. Ni mchezo wa namna gani ambao labda watu wanasubiri kwenda kuona?
Mchezo wa leo ni mchezo muhimu sana. Mchezo muhimu sana kwa Young Africans kwa sababu mechi ya kwanza timu imeshapoteza. Imepoteza kwa goli 2 na unajua mashindano haya lazima mechi ya nyumbani ucheze vizuri na uweze kupata matokeo. Kwa hiyo leo ina maana kubwa sana kupata ushindi kwa timu ya Young Africans. Yaani lazima wafanye kila kinachowezekana timu iweze kupata alama 3.
Unadhani ugumu na urahisi utakuwa wapi?
Mimi nasema ugumu utakuwa kwenye physical battle. Kwenye physical battle kwa sababu timu nyingi za Kongo siku nyingi, mara nyingi zinakuwa ziko tough.
Tough.
Wenyewe wanasema vitesse. Tulikuwa tuna mwalimu mmoja anaitwa Tambwelea.
Tambwelea.
Yeye alikuwa ni mtu wa fiziki sana, mwalimu wetu. Kwa hiyo timu za Kongo yani always zinakuwa ziko tough. Kwa hiyo itawia vigumu sana kwenye physical battle kama tunavyojua. Sisi Young Africans tuna wachezaji kidogo wenye maumbo ya wastani.
Ndio.
Wenye maumbo ya wastani. Sasa wanahitaji kuwa quick. Unajua unapokutana na mtu amekuzidi maumbo, wewe inabidi uwe quick kuliko exactly, yani uwe haraka sana ili kuwini mipira.
Ndio. Uharaka huo.
Usimgoje mkutane kwenye mpira pamoja, yeye anakuwa na advantage.
Ana advantage.
Kwa hiyo nafikiri Yanga inatakiwa wawe quick, wajiandae kisaikolojia kuweza kushindana sana.
Huo ni tunasema ni unafuu. Labda ugumu uko wapi?
Ugumu no, huo sasa ndio ugumu kwa sababu kwenye physical battle unafuu.
Okay, unafuu upo wapi?
Sasa sisi technically wachezaji wa Yanga wako vizuri. Tuna wachezaji ambao kama kina Aziz Ki, tuna mtu kama Mayele ukimpa nafasi moja anaitumia, kina Yannick Bangala, tuna kina Shua Boy, yani tuna wachezaji wengi technically ni wazuri.
Anakuadhibu.
Sasa ile itatusaidia sana katika kukaa sisi na mpira mpaka ambao wanaoingia. Kwa mfano kama mtu kama Zawadi Mawia, unajua anapoingia kwenye timu huwezi kuona change, hata anaweza akakaa mechi 3 4 nje hujamuona, lakini siku akiingia unaona kabisa ni kama alikuwepo au alikuwa anacheza.
Ni kama unakuwa unaona kabadilika tu jina la mchezaji, lakini hauoni umebadilika mpango wa timu.
Exactly. Yes.
Yanga ina namba kubwa ya wachezaji kutoka Kongo. Na baadhi yao sidhani kama katika kikosi, sidhani kama kuna mchezaji ambaye amekuza TP Mazembe, lakini wako waliocheza AS Vita ambao wana dabi yao wao. Unadhani ni pia inaweza ikawa ni urahisi, kwa sababu tunaposema urahisi kwa Yanga kuwa na kina Mayele, kuwa na kina Bangala, kuwafahamu wachezaji wa TP Mazembe ambao ni wa Kongo, lakini pia kuna urahisi kwa TP Mazembe hao hao ambao nao wanafahamu hao kina Mayele.
Sasa mimi hapo inakuwa ni advantage kwa kwetu sisi kwa sababu wale wanakuwa wanajua exactly timu za Kikongo zinataka nini.
Kivipi?
Na sisi pale kuna cream ya wachezaji wa Kongo, kuna West Africans, you see, mchanganyiko Tanzanians.
Mchanganyiko.
Kwa hiyo wale watawapa experience ya wa Kongo the way jinsi wanavyocheza.
Ina maana watawapa experience wenzao, ndio kina kaba kina Kibwana Shomari, wakina David Black, labda mechi inakuwa hivi.
Exactly, wenzao. Kina Bwana Shomari, kina Dickson Job, mechi itakuwa hivi, wale watakuja hivi kwa sababu hiyo ndio character ya timu. Alafu na TP Mazembe, bahati nzuri sisi tunaijua sana TP Mazembe kuliko TP Mazembe wanavyoijua Yanga.
Yanga.
Kwa hiyo ni advantage. Sasa hapo ni mbinu za mwalimu. Mwalimu jinsi ya kuapply katika Katika field pale.
Ndio.
Kwa hiyo hicho kitu I mean, kitakuwa ni advantage vile vile kwetu sisi.
Neno lako moja kwa mashabiki kuelekea leo usiku katika pambano la Yanga dhidi ya TP Mazembe?
Mimi washabiki kwa sababu ni mshabiki always ni mchezaji wa 12. We need to push watu waje uwanjani, waisupport team, team itadeliver. Team tutafanya vizuri. Especially kama wako nyuma kwa team 100%. Wasije wakaanza kukaa kungoja matukio. Waisupport team. Unajua tatizo sisi Mkenge, washabiki mara nyingi wanapokuja uwanjani wanangoja matukio. Sasa hili ni mbaya sana.
Ni kweli. Na ni pia wamekuwa ni watu wa kushangilia tobo na kanzu.
Exactly. Sasa hiyo ile sio. Always wewe nenda support team. Hata timu inapokuwa iko nyuma. Kwa sababu timu inaweza ikawa iko nyuma.
Yeah.
Umeona juzi Arsenal, I mean jana. Arsenal walikuwa wako goli 2-2 mpaka half time, Kenge.
2-2 mpaka half time.
Mpaka half time.
Lakini mwisho wa siku full time wameshinda wao 4-2.
Lakini end of the day, yes, exactly. Man City na City wamecheza na Brentford.
Brentford. Brentford 1-1.
1-1. Kwa hiyo anything can happen kwenye mpira. Kwa hiyo usikae ukasema tumeshafungwa goli moja, goli mbili, mechi inaweza kaisha goli 3-2 hata kama mtu kakutangulia. Kwa hiyo yani watengeneze ile character ya kuisupport team kuanzia from beginning to the end.
Huyo ni John Mwansasu ambaye ametupa vitu viwili vitatu kuelekea katika mchezo leo jioni.